So mtatuwia radhi, tumesikia maoni yenu na tunaheshimu maoni yenu. Tutaendelea kuongea na ninyi, ninyi pia mtaendelea kuongea na sisi. Watu wa makasiriko ndio wanaharibu mambo, si ndio? Watu wa kuongea hakuna time mambo inaharibika, kwa sababu unaongea ukweli na yule mwingine anakuambia ile ukweli inamuuma. Na sisi kwa saizi borehole yenu bado iko kwa mkono ya Red Cross, haijafikia. Sheria ya Marsabit County inasema hata Katelo akienda kuchimba North Horr, akimaliza kuchimba kama ni ya public anapeana department ya nani? Eh? Hawa wanaweza amua hiyo jamii ya North Horr rani kulingana na hizi sheria. Hata hii yenu siwadanganyi, siwafurahishi, wakimaliza wata hand over kwa department. Yes, sio sisi tunasema water. Department ya water. Department ya water sasa itakaa kulingana na sheria, watasema jukumu ya kuhakikisha raia wamepata maji ni hii, na sio Sora anasema na sio chief atasema. Hizo ni kulingana na sheria ya Kenya na sheria ya county. Na sheria ya county ikiconflict na sheria ya national, huwa sheria ya national ina take precedence. Si vijana tunaelewa? Lazima sheria ya county iwe aligned na sheria ya national. And that is what akina Shafe are doing. That hakuna loophole kati ya sheria ya county na sheria ya national, kule ikitengenezwa na bunge kuu, hapa ikitengenezwa na kina mheshimiwa. Sasa kwa vile haijatufikia bado, wacha tusikosane mapema, si ndio? Si ndivyo jameni? Tusifanye nini? Mimi mheshimiwa nitaita board yangu, nitawaambia hao vile tumeongea, nitabrief waziri pia vile tumeongea na tutaendelea kuongea. Sasa hatuwezi ongea kitu yenye haiko kwa mkono wetu. Hiyo borehole haiko kwa mkono ya nani? Haiko kwa mkono yangu as at now. Ile kitu nimefanya ni moja, ni kupeana no objection ya hiyo borehole kuchimbwa. Na nilijua tu hizi zitakuja. Wakati ukiona hiyo barua, I will share with watu wa media. I was very specific. Na hiyo mkutano tulikaa wazee kadhaa, mheshimiwa, watu wa WRA akiwa chair, Simba akiwa chair, kwa sababu sisi wote ni interested parties, ili kesho tukianza kupitana tutakumbushana one by one. Lakini hakuna wakati ambapo tutakuja kukosana na jamii ya Karatina. Mimi siwezi kunywa hiyo maji yote na kumaliza. Hii maji ikiweza isaidie Ulaula, ikiweza isaidie Perimu. Mkisema hii maji ikae tu kwa Karatina, si mnasikia wale wengine pia kuna visima zinakuja, zitakaa hapo ili iweze kusaidia jamii ya Karatina ambayo wameishi bila maji kwa muda. So jamii yetu ya Karatina, tumekosana? Eh? Tumekosana? Tutaelewana mdogo mdogo. Tutaelewana mdogo mdogo. Na sisi tuko, mlango yetu iko wazi kila siku. Hata kama sio maandamano kubwa kama hii, kuna chiefs, kuna elders, kuna vijana leaders, kuna wamama. We can always come together.